Eba, niko na Mzee Mpili hapa tumzungumze naye baada ya Yanga kutoa ubingwa ligi kuu Tanzania bara, kombe la shirikisho, ngao ya jamii. Atuambie hisia zake. Maana yake nyakati zile ilikuwa mambo magumu, sasa hivi mambo bam bam, mataji matatu kwa msimu. Ana hisia zake zikoje baada ya mataji hayo? Mzee wangu, shikamoo.
Marhaba.
Wema.
Kwema tu, lakini kufuatana na hali halisi watu wako vizuri, kwa sababu hili jambo mimi kila siku ndio nilikuwa nalikongotia. Wana Yanga muwe kitu kimoja, lakini huyu akiwa hivi, huyu akiwa hivi, Yanga haiwezi kwenda, itakuwa na mvurugano. Mvurugano si mzuri, unawapa pointi adui zenu, ndio mnawapa pointi. Hivi leo watu wote wamenyamaza nchi hii. Hivi wewe unafikiria kama ule mpira kosi uliochezwa na Yanga, wewe unafikiri mpira mdogo? Yanga wako vizuri. Fainali ile sio fainali ya mchezo. Huyo kosi wenyewe tushampiga Taifa goli 3, tukampiga Tanga goli 2. Leo ule aje kudinda. Sisi tunajua kapewa kampani tupate si kutoka, lakini imeshindikana. Yanga kama unakuwa na umoja, we upenye, we utoboi. Sisi tunakutoboa tu. Sisi tunakutoboa. Futana hali halisi, mimi nashukuru sana. Yanga wako vizuri. Sasa hivi tufanye mpango wa kuangalia tu mifumo yetu ya mechi za kimataifa, tukae vizuri kuanzia matawi yote, tushikamane mikoani, sehemu zote za mkoa wa Pwani tushikamane, tuendeshe mpira klabu yetu, tufike mbali, sio kila wakati tu basi oh, robo robo robo. Sisi sio kutakikana tufikie robo tu. Robo itasaidia nini? Wachezaji kama hivyo JSM wanasajili. Mimi nampa hongera sana JSM. Anasajili. Anasajili. Leo nina uhakika nimeshahakikishiwa kama Aziz Ki kweli kasajiliwa. Kuna wajinga wajinga wanakuambia Aziz Ki hakujisajiliwa. Sasa mimi nawapasulia wazi. Aziz Ki TTC yake imeshashuka jana, kuanzia leo ATC yake ishashuka, Aziz Ki yuko ndani ya Yanga.
Na injinia akakuhakikishia hiyo.
Hayo mimi nimehakikishiwa na basi wengine. Engineer kidogo kachoka, na mimi nilienda JSM, engineer kapumzika, lakini na imani kwenda nitakwenda nitaonana naye, yeye brand yake ndio atanihakikishia kweli Aziz Ki nimemsajili. Kwa lilivyo wacha wapige kelele sijui nini nini, lakini Aziz Ki anatua ndani ya Yanga.
Na ubingwa Mzee Mpili, utamu wa ubingwa kuchukua mataji matatu vipi umekuwaje?
Ubingwa ni mzuri, nakwambiaje? Yanga hii sio mara yake ya kwanza kuchukua ubingwa, karibuni mara tatu, sio hii sio mara ya kwanza. Sisi kama tuna umoja, apenyi mtu au Simba wenyewe tumecheza nao ligi, wametufunga sisi. Wametufunga mechi gani? Toka tulivyoanza nao ligi mwaka huu wametufunga. Sisi tumetoka nao sare mechi mbili. Ngao ya hisani imekuwaje? Ya Vlesheni ya Azam sisi tumewapiga. Kwa lilivyo sisi tukikaa sawa, wale kuwapa ndomo tunajaribia. Sisi tuko vizuri. JSM wako kwetu wanafanya kazi. JSM wanatumia gharama kubwa. Lazima tuungane naye JSM. Tufanye kazi, matawi yote yashirikiane. Mpira utaenda, na nina uhakika mwaka huu mpira utafika mbali, klabu bingwa. Wacha tuongee waongee, lakini mimi na uhakika mwaka huu mpira utafika mbali. Wachezaji wetu wengine washasajiliwa, hawa zamani wengine walikuwa hawapo, washarudi, wamesajiliwa Yanga bila tatizo. Hilo swala mimi nalielewa. Mwaka huu timu itakuwa vizuri, mshikamano wetu ushaonekana na tutashikamana katika mambo yote ya klabu bingwa. Tutacheza mpira vizuri, kutokana nini, matawi yana mshikamano mpaka klabuni kwenye makao makuu kuna mshikamano na matawi, wanasikiliza viongozi matawi, ndio maana mpira umeenda na utakwenda sana.
Na usajili umeanza, wameshasajiliwa baadhi ya wachezaji akiwemo Kambole, na jana usiku saa 6 Morrison ametangazwa kurejea pia Yanga.
Sawa.
Kwa huu usajili vipi? Maanake ulikaliliwa mwanzo akisema Morrison kama vile haumuhitaji Yanga na amerudi, unasemaje?
Hii uamuzi wa viongozi wameamua, si hatukatai, kwa sababu wao ndio wana uwezo mkubwa. Labda umepata maoni kwa kocha, chukueni Morrison. Hilo swala la Morrison mimi siliongelei sana. Mimi manake siko katika brand hiyo. Brand hiyo anajua kocha na baadhi ya kamati yake ya mpira waniendesha. Mimi nataka mpira uende. Morrison kama katulia, Morrison sio mbaya mchezaji, lakini Morrison ana madudu yake tu, lakini mchezaji mzuri akitulia anapiga mpira.
Tulia tu.
Na kwa lilivyo utakuja kukuta, utapokuja kuona Morrison atakuwa na wachezaji wengine walio improve mpira, ndio atazidi morali na yeye Kuoneshea wapinzani kama mimi nimetoka kwenu sasa ndio nataka kucheza mpira.
Na atatesa watu huyo.
Hiyo hakika mimi nao.
Na la mwisho kabisa Mzee Mpili, tunakwenda kwenye mapumziko, baadaye msimu mpya inakuja. Tuitegemee Yanga ya namna gani msimu ujao?
Inakuwa vizuri kwa sababu hilo siwezi kukuongelea sasa hivi kwa sababu sisi brand yetu iko katika kuangalia mechi za kimataifa. Ligi ipo, tutacheza. Tutatizama wachezaji, mipangilio yao inakuwaje, na kama mipangilio mizuri, wachezaji wetu wazuri, nina imani tutacheza ligi bila wasiwasi yote mwaka huu. Kwani mwaka huu tumecheza ligi vizuri tu, Simba sio kutufunga. Hata mechi moja hajatufunga. Tumepiga naye sisi, tumempiga ngao ya hisani. Tumepiga naye sisi, tumetoka sare mara mbili. Na kama tumetoa sare mara mbili, hakuna shida. Federation ya Azam tumempiga. Sasa kama tumempiga, hiyo mambo si mabaya. Simba kaya aelewe Yanga kubwa, asione Yanga ya mchezo. Yanga kama uko katika mstari, wewe huwezi kuitoboa Yanga. Yanga kama uko katika mstari huwezi kutoboa Yanga.
Na Mzee Mpili, kwa msimu huu wewe nani mchezaji wako bora wa ligi kuu?
Mimi sijaelewa vizuri kwa sababu
Mayele, Bangala au nani au Manula?
hao wote wachezaji wamepewa misali mzuri, kuambiwa ni wazuri katika mipangilio ya soka na imani wenyewe waliokuwa wanahusika na chama cha mpira. Kuna wachezaji siku sasa sijui kama watatu au wawili wamechagua ni wachezaji bora, wanajua wenyewe TFF.
Kwa hiyo kwenye ngazi ya urais wewe unakwenda na nani sasa? Na Engineer Hersi?
Hakuna mtu mwingine sasa. Engineer Hersi ana mpinzani? Ana mpinzani. Engineer Hersi atakamata bila wasiwasi. Engineer Hersi atakuwa chini ya wazee, hakuna tatizo. Kwa kuwa yeye akikaa vizuri na wazee kama kawaida yake tulivyoendesha ligi, hatubabaiki na Engineer Hersi. Mtu tushampa uwezo, na kama uwezo yeye atakuwa na wazee pamoja, ngome itaenda, haina shida.
Namwekea ukingo. Shukuru sana Mzee Mpili.
Haya, asante sana.
Naam, huyu ni Mzee Mpili, mwanachama mkongwe wa Young Africans ambaye tumezungumza naye mambo mengi. Mimi ni mwamuzi wa kati, nyuma ya kamera ni Albert Mringo, na hii ni Mpenja TV ambayo inapewa nguvu kubwa na K4S Security, Mapembe Lokago, tunao vile vile Josen Traders, Vunja Bei na GF Trucks and Equipment Limited. Endelea kukaa karibu na sisi.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kwa nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.